Naye mwanaharakati wa haki za kibinadamu Okiya Omtatah amemkashifu waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i pamoja na mamlaka ya mawasiliano humu nchini kwa kile alichokitaja kama ukiukaji wa haki za kikatiba kwa kuwanyima Wakenya nafasi ya kupokea taarifa bila ya malipo. Omtatah alishtaki mamlaka ya mawasiliano humu nchini katika mahakama ya juu kwa kuuzima vituo vinne vya habari vya humu nchini juma lililopita. Kesi hiyo imesikilizwa hii leo na Jaji Isaac Lenaola. Lofty Matambo ana maelezo kamili.
Mzozo ulioko kati ya runinga za KTN, NTV, QTV na Citizen na mamlaka ya mawasiliano nchini CA sasa umewavutia wanaharakati wa haki za kibinadamu. Leo asubuhi mwanaharakati Okiya Omtatah amerejea mahakamani mbele ya jaji Isaac Lenaola ili kesi dhidi ya mamlaka ya mawasiliano nchini isikilizwe.
So the act of switching off the analog technically meant that it was a violation of that court order whereby they were supposed now to go and carry their content on other carriers whom they contested.
Or you still want to ventilate the issues? Because the issues are bigger.
There are two issues. There are two issues, man.
The issues are bigger than the TV being on and off.
Yeah, there are two.
Omtatah anamkashifu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya CA Francis Wangusi kwa kutozingatia haki za kikatiba za Wakenya kuhusu kupokea habari bila malipo. Hata hivyo, wakili wa mamlaka Wambua Kilonzo alidai kesi sawia na hiyo tayari ilikuwa imewasilishwa na wamiliki wa kampuni tatu za habari Standard Group, Nation Media na Royal Media.
It is inconceivable that any party would start this litigation again in the High Court.
Individuals who can protect the Constitution, and in this matter the affirmative action rights of individuals who are marginalized, come in and operate. So that's why my case is, and that's why my case is very different from the preceding one.
Sasa Okiya anawataka waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i pamoja na maafisa wa mamlaka yaani CA watimuliwe afisini, akidai mahakama ya juu haikutoa agizo la kuzima kwa runinga hizo nne.
And that's why I'm seeking for declarations that the Minister for the Cabinet Secretary for Information, Mr. Matiang'i, and the entire board of the Communications Authority of Kenya should be declared unsuitable for public office for having grossly violated the Constitution of Kenya.
Jaji Lenaola aliagiza kwamba kesi hiyo isikilizwe mnamo Jumatano tarehe 25 baada ya Omtatah kuwapasha habari wamiliki wa KTN, NTV, Citizen na QTV kuhusu uwepo wa kesi hiyo. Lofty Matambo, KTN Leo.